Shosti Tusemezane.
Yaani katika maisha kuna changamoto kubwa sana ambayo naipitiaga hususan kipindi ambacho unapata hela alafu unaitumia, yani unatumia beyond budget yako. Yani unatumia, ulikuwa umepanga kwamba nikipata 20,000 nitanunua moja, mbili, tatu. Ile hela ikija, yani ina sijui ndio inaisha, yani sometimes hata hufanyi, mimi sijui yani. Lakini kitu ambacho tuseme ninajitahidi kukifanya ambacho muda mwingine kinanisaidia ni pale ambako ninaandaaga list yangu ya vitu kabla sijapata hela. Kwamba ninategemea kupata laki mwezi unaokuja. Kwa hiyo ninachofanya ninaandaa vitu kabla, kwamba nataka mafuta, nataka lipstick, nataka kusuka, nataka kufanya, kwa kuna list inakuwa nimeandika. Hata kama hiyo list sijaifuata lakini naandaa. Inanisaidia at least kuona mgawanyiko wangu wa hela. Kwa sababu mimi siaminigi katika watu wanasema hela inapotea. Hela haipotei. Hela yote haiwezi kupotea kama haina utaratibu mzuri wa kuifuata. Ukifuatilia hela yako unasema inapotea, itapotea tu. Eti una 100,000. Umenunua pochi 50,000. Ukabaki na 50,000. Ukanywa maji, ukakutana na lipstick ukanunua 3,000 ambayo haikuwa kwenye budget. Ukakutana na handkerchief ukanunua, ukafika kwenye meza ya pweza ukanunua. Unarudi nyumbani unabaki na 2,000, unaanza kusema hivi, unajua yani hela yangu hata sielewi imetumikaje. Sio kwamba uelewi, hukupangilia na ulivyoipata ukaitumia na ikaisha. Rahisi kiasi hicho. Lakini unaweza kuizuia hiyo kutokana na kuandika vitu vyako kabla. Kabla ya kupata hela. Inasaidia sana. Inasaidia mno kuandika vitu vyako kabla hujapata hela. Inakupa tunasema muongozo wa jinsi gani unaweza kutumia hela yako vizuri. Hata kama hujafuatisha, lakini angalau unakuwa unajua kabisa kwamba hela yangu mgawanyiko wake ni huu hapa.